Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama kutokea katika nchi ya Libya ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya AL AHLI TRIPOLI, mchezo ambao uliweza kumalizika kwa sare ya 0-0, ambapo mchezo huo ni mchezo wa mkondo wa kwanza kwa sababu kutakuwa na mchezo wa marejeano ambapo mchezo huu utachezwa katika nchi ya Tanzania tarehe 22 ya mwezi wa 9 mwaka 2024, na matokeo ya jumla kati ya Simba na AL AHLI TRIPOLI basi moja kwa moja yatakwenda kuamua ni klabu gani ambayo itakwenda hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Fahamu katika mchezo ambao Simba ameweza kucheza dhidi ya AL AHLI TRIPOLI ni mchezo ambao ulikuwa na presha kubwa sana, hususan mashabiki wa klabu ya soka ya AL AHLI TRIPOLI ambao waliweza kuchukizwa na kiwango ambacho kiliweza kuonyeshwa na klabu yao na ubora ambao Simba waliweza kuonyesha, basi ikawapelekea mashabiki wa klabu ya soka ya AL AHLI TRIPOLI kuwafanyia fujo wachezaji wa klabu ya soka Simba. Na taarifa ni kwamba golikipa Aishi Manula ni miongoni mwa wahanga ambapo aliweza kupigwa na askari wa pale Libya mara baada ya mpira kumalizika. Sasa tuachane na hayo, turudi kwa kile ambacho ameweza kukisema meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi siku ya leo, ndugu AHMED ALLY, mara baada ya mtanange wa Simba na AL AHLI TRIPOLI kumalizika na Simba kusemekana kwamba walifanyiwa fujo na klabu ya soka ya AL AHLI TRIPOLI. Tunanukuu maneno ambayo AHMED ALLY siku ya leo ameweza kuyasema. Ahmed ameandika hivi: Good morning wanalunyasi, natumai mmeamka salama, nasi huku Libya tumeamka salama sana, wote tuko katika hali nzuri sana. Kikosi kitaanza safari kesho Jumanne mchana kupitia Uturuki na kufika Dar es Salaam Jumatano alfajiri insha Allah. Huyo ni AHMED ALLY akithibitisha kwamba pale wameamka salama, kwa sababu ni kwamba walifanywa fujo, lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu ameweza kuwafanikisha kuweza kuamka salama. Sasa tuachane na hicho, tuje kile ambacho amekisema meneja habari wa kikosi cha Yanga Sports Club ndugu ALI Kamwe kwa klabu ya soka Simba kuweza kutoa sare na klabu ya soka ya AL AHLI TRIPOLI. Tunanukuu maneno ambayo ALI Kamwe ameweza kuyaandika. Wakati wachambuzi wakitulaumu Yanga kwa kushinda goli moja ugenini, leo Panyarodi wamepongezwa kwa sare bila on target dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya AL AHLI TRIPOLI. Tena wamepelekewa moto kwenye mashindano madogo mno barani Afrika na katimu kadogo mno. Niwaambieni wananchi, kinachotutesa ni ukubwa wa timu yetu. Ni kama vile Madrid anavyosema huko Ulaya anapopata matokeo madogo, ndiyo hali tunayoipitia sisi Yanga hapa Tanzania kwa sasa. Tuende kuenjoy, tuendelee kuenjoy tu wanangu. Jumamosi tutakuwa New Amaan Complex Zanzibari kukera wengine kwa ubora wetu. Huyo ni ALI Kamwe akithibitisha kwamba Simba Sports Club wamecheza na katimu kadogo mno na wameshindwa kupata matokeo. Kwa hiyo kwa upande mwingine anadhihirisha kwamba Yanga walipata ushindi wa bao moja dhidi ya kikosi cha soka CBSA ya hapa Ethiopia, lakini wachambuzi wengi walalamika kwamba Yanga angestahili kushinda magoli mengi, lakini ndio hivyo, Simba wamepata ushindi mfinyu, Simba hawajapata ushindi, lakini wamepongezwa na wale wale wachambuzi. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine anadai kwa sasa kinachowatesa Young Africans ni ukubwa walionao kama Madrid tu, kwa hiyo watasemwa tu kisa matokeo ambayo wanaweza kuyapata. Kwa hiyo ndio hivyo, wamethibitisha kuwa kuelekea katika mechi ya marudiano dhidi ya CBSA, mchezo utakwenda kuchezwa New Amaan Complex uliopo visiwani Zanzibar. E bwana, nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho amekisema ndugu ALI Kamwe sambamba na taarifa ambayo amesema AHMED ALLY kwamba wameamka salama, una nchi ya kuongelea? Toa maoni katika comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.